Ni kweli ya duniani yanaumiza, lakini tumwamini Mungu tu. Tumwamini Mungu aliye hai, aliyetufia msalabani kwa ajili yetu, na leo tunamwadhimisha yeye aliyekufa kwa ajili yetu msalabani. Hivyo tumwamini yeye aliyetupenda akafa kwa ajili yetu. Mungu akamtoa mwanawe pekee ili aje atuokoe mimi na wewe wapendwa. Hivyo tumwamini kwamba yeye ndio anayetupenda, yeye ndio rafiki wa kweli, sio mwanadamu. Mwanadamu tampelekea shida zako, atakusikiliza. Ni kweli kwamba atakusikiliza kwa makini, utajua huyu mtu anaweza kanisaidia. Lakini ukatoa mguu wako, akatoka, alikaa bango kila mahali ukipita anasema huyu mwanamke anatokwa na damu miaka 12. Fikiria yule mwanamke angeamua kwamba kwanza nianze kuambia ndugu na jamaa na marafiki, angefika wapi? Lakini yeye aliamini kwamba Mungu ndio anaweza kunitetea, Mungu ndio anaweza kuniponya hili tatizo nililonalo. Ndugu yangu, simwamini mwanadamu, mwamini Mungu kwamba Mungu atanitetea. Ni kweli na kuja kanisani ndaya zimechanika, wanadamu wanakucheka. Hao ni wanadamu, usikate tamaa. Nenda kanisani, amini Mungu anaweza. Usiangalie atanitazama vipi. Imani yako ipeleke kwa Yesu, mwambie Mungu anaweza. Inua imani yako mpendwa, mwambie Mungu anaweza. Sema ndani ya moyo wako kwamba Mungu anaweza. Hakika atakushindia, hakika utashangaa. Viatu vinakuja kila aina, utashangaa wewe mwenyewe hautaamini. Wapendwa, tuwe na imani kubwa, tumwamini Mungu. Usiingize shaka katika imani yako. Ukiamua kuwa kwa Mungu, kuwa kwa Mungu, usichanganye kwa wanadamu. Mwamini Mungu tu kwamba ndio anaweza. Mwamini Mungu tu kwamba ndio atakao kutetea. Usichanganye nia mbili, usiwaze mambo mawili. Hakika Mungu hatakujibu. Amina, amina wapendwa, kama tumeelewa tushangilie namna hiyo. Amina. Uwe na imani kubwa, umwinue Mungu katika moyo wako, naye Mungu atakutetea. Usiangalie wanadamu wananitazama vipi, wanadamu wanasema nini. Hauwezi ukazuia mwanadamu kusema. Wewe mwenyewe ndio jizuie, wewe mwenyewe amini Mungu anaweza. Amina. Wakikudharau, mwamini Mungu, yeye ndio anaweza. Na nimekuja hapa kwa ajili gani? Nimekuja kumtumikia Mungu na kuliinua jina lake. Amen. Hivyo jina la Bwana lipewe sifa. Neno langu katika siku ya leo litaishia hapa, ila uwe na imani mpendwa. Karibu baba.
Amen. Tumupige makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, unaamini nini wewe? Uliza tena, unaamini nini wewe? Haleluya! Wako wanaoamini pesa zitawasaidia, wako wanaoamini waume zao watawasaidia. Hata ukiwaambia habari njema wanadharau, kwa sababu wameolewa na mabosi, wanasema watatusaidia. Wako ambao wana hela wanasema pesa ni kila kitu, kitatusaidia. Wako ambao wamesoma wanasema elimu zitatusaidia, lakini elimu kuna vitu huwa inashindwa, pesa kuna vitu huwa inashindwa. Sisi tunamtazama Yesu ambaye hawezi kushindwa na chochote. Amina. Bwana Yesu asifiwe.